Mbosso Khan ameweka wazi ni nini ambacho alikuwa anamaanisha baada ya kushare ile hashtag ya RN3. Maana yake ni kwamba ni room number 3. Na hii ni kama anawaandaa mashabiki zake kwamba kwa sasa ameanza safari kama msanii wa kujitegemea na kufanya muziki kama msanii huru ambaye sasa anaanza maisha yake. Ameelezea pia kwenye hii video akitumia watoto wake kwamba room number 1 ilikuwa ni room ya kuzaliwa, amezaliwa akakua. Room number 2 ilikuwa ni utafutaji, amepambana, ametengeneza walau nafasi yake kwa kuaminiwa na watu. Na room number 3 sasa anakwenda kusimama mwenyewe na kuanza kujitegemea pengine na kuinua wasanii wengine. So tayari ameshare video kwenye page yake ya Instagram kueleza tafsiri ya hicho ambacho alikishare, na watu wengi sana wamekuja kwenye comments wakimpongeza hapa. And of course nafikiri kutakuwa kuna record label ya Khan Music ambayo inakuja. Hii Khan Music amekuwa akiitumia, jina la Khan ni la kwake, Mbosso Khan. So anakuja na hii Khan Music ambayo imeonekana pia mwanzoni mwa hiyo video ya promotion ambayo ameiweka akielezea nini maana ya tafsiri ya RN3 ambayo ni room number 3. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo anaanzia chumba namba 3 kupambana kama msanii wa kujitegemea, lakini pia chini ya uongozi wake yeye mwenyewe wa Khan Music. Atasaini wasanii, atakuwa na wasanii ambao wanawamiliki kwenye record label yake, I don't know, lakini hichi ndicho ambacho amekiweka kwenye page yake ya Instagram kuelewesha mashabiki zake ni nini ambacho alikuwa anakimaanisha baada ya kushare hiyo hashtag ya RN3. Mbosso he's ready kiukweli kuanza safari nje ya WCB, na unafahamu uwezo wake kiukweli. Nafikiri mashabiki zake wamekuwa wanamsubiri kwa hamu kubwa sana kuona ni ngoma gani ama ataanzaje baada ya kuanza kufanya kazi kama msanii wa kujitegemea, wakati ambapo tayari jina lake limekuwa kubwa sana Afrika Mashariki na Afrika pia. So ndio hivyo, kama ulikuwa unajiuliza, hayo ndio majibu kutoka kwa Mbosso ambaye ameitambulisha Khan Music. Imeonekana tu kwenye video, nafikiri atafanya utambulisho rasmi kama ni lebo ama whatever. Lakini so far ushafahamu kwamba hiyo ndio itakuwa kampuni yake ambayo inasimamia kazi zake kwa maana ya Khan Music. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.